Kuuliza kabla hatujamaliza hapa, Namungo sio timu rahisi, hususan kwa msimu jana imekupa mechi ngumu nyumbani pamoja na ugenini. Unadhani wapi Simba ilikuwa imefanyia marekebisho makosa ambayo yalitokea msimu jana na msimu huu kiasi cha kuipa matokeo ya alama tatu, lakini mabao matatu kwenye
Sana sana napongeza viongozi wangu, napongeza mchezaji wetu, usajili aliofanya, usajili mkubwa ndio hii ya wale wote ambao unayaona. Kwa kweli kama mimi nimeendelea kufarijika, usajili mkubwa, usajili wa kisasa, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana, usajili uliotukuka. Timu yote kubwa lazima iwe na usajili wa design hii. Tunaangalia mwaka jana ilikuwaje, asilimia kubwa wachezaji wetu mwaka jana wengi washaondoka na maji. Tumeleta wachezaji wenye quality ya hali ya juu, umri wao ni rafiki, tunaendelea kuenjoy, tunaendelea kufurahi wana Simba kaka.
lipi sasa unalo kwa kumalizia kuambia wana Simba?
Anachoambia dua, tuna sala ndio kila kitu, tuwape nguvu technical bench na viongozi wetu. Hii ndio timu yetu, inshallah tutafanikiwa pasi na shaka aina yote. Ilipo Simba na sisi ndio tuendelee kuwepo. Tulikuwa Mbeya, tumekuja hapa, Mungu akitujalia tunakwenda zetu Kigoma. Kwa hiyo dua letu na sala zetu ziendelee vile vile, bila kusahau nawashukuru sana wana Simba wenzangu tulikutana kule Mbeya, nimeona mshikamano wao, morali yao, nimefarijika sana mimi mzee wa mipasi milioni balozi wa Blati. Nimeenjoy, nimefurahi sana kaka.
Mukwala apewe muda,
Haina muda tayari feni ilishakuwa upande wake. Na tayari yule naweza kusema ni Chris Mushimba Mugalu aliyochangamka.
ameshachanganya tayari. Fernandez ulimbatiza jina gani Fernandez?
Debora Fernandez Mavambo aka Alipaguti, mtu mbadi, mtu anaelewa.
Shughuli ipo.
Yupo na fununu nimezipata, anatakiwa na Liverpool.
Huyu Debora Fernandez Liverpool wanamtaka.
Debora Fernandez Mavambo. Anapiga macha. Nimepata taarifa lakini nitamwambia yoyote atakayebaki, sisi inshallah tutafanikiwa tu kaka.
Sasa Jean Ahoua ndo atabaki. Mtafika kweli nchi hadi na wakati Fadlu Davids anasema kuna marekebisho yanatakiwa dirisha dogo.
Yaani mwalimu yeye anachotaka ni matokeo mazuri. Kwa hiyo Fadlu kwanza amebadilisha timu. Na wapo asilimia kubwa na Simba zangu walikuwa wanasema tutulie, tunaijenga timu. Lakini mimi ninachosema feni tayari liko upande wetu tu kaka.
Ubingwa upo.
Unauliza makofi miaka zamani ile polisi sasa.
Mechi ya 8 hiyo. Pimpin Kamara unamtazamaje kwa nafasi yake ambayo hivi sasa Ayub Black Lady ameonekana akiwa mazoezini na pengine labda tukamuona akisimama kwenye milingoti mitatu?
Nashukuru kwanza technical bench, hasa mwalimu wa magolikipa, kipa yote ambaye alikuwepo Simba Sports sasa hivi ana weledi wa hali ya juu na ana uwezo wa kucheza football. Kama mimi nimefarijika sana, ndio maana anakuwa anatamba. Naamua leo niseme leo tumepiga pila gani, si mara pila Zuchu, mara pila Zuku Mselebende, mara njata njata. Hili linatokana na technical bench. Fadlu David Guardiola mwembamba, jinsi alivyotengeneza timu. Timu imekuwa na discipline, hii imelafu ile ya njano njano sio kivile. Unajua unapokuwa na mchezaji mwenye quality ya juu, sio lazima acheze rafu, inatakiwa yeye ndo acheze rafu. Ndio Simba Sports. Ukiangalia Simba Sports mpaka hapa tulipofikia ndio timu pekee tunaongoza kupiga pasi nyingi, timu pekee hatuna mikadi mikadi ya njano, timu pekee ikicheza inakupa burudani. Hiyo ndio Simba Sports. Back to back tunaenda nazo mdogo mdogo, ndo zetu. Na slogan yangu inazidi kukaa pale pale ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi kaka.
Nikushukuru sana.
Pamoja pamoja tuzalo bajaji ndege tufikishe nyumbani. Hari Paguti mtu mbadi hatari kaka.
Wenyewe watani wenyewe wanakubali ule mziki wa ule mtu.
Mimi sijaongelea mtu mwingine bwana, mimi naongelea timu yangu hiyo unasema wewe kaka.
Sasa wanakubali ule mziki wa Mavambo.
Ina ubishi. Mavambo anacheza timu aina yoyote ile katika dunia hii, iwe Barcelona, iwe Liverpool, iwe Manchester, Arsenal, Ghana, timu yoyote Demola Fernandes hawezi kwenda kule.
Yanga Afrika.
Ataenda kupasiana pasi na nani kaka yangu?
Yanga Afrika.
Hata kwenda kupasiana na nani?
Siko chama Mafaulo sasa hivi wanamuita.
Paulo lote bwana, mimi nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi tulichokipata kwa kweli, nimeenjoy, nimefurahi sana kaka.
Mbona umesikia chama Mafaulo umecheka?
Nimecheka na nimeendelea kufarijika, nimeendelea kufurahi.
Kwa hiyo unakataa soma Mafaulo.
Asoma Paulo yule chama Kayoko. Chama Kayoko.
Juzi kafunga faulo mbili.
Wapi ndio?
Si hapo?
Au unaangalia umecheza na nani na ilikuwa kwa vipi? Sisi Simba Sports sio siri ndugu yangu. Kama tutakuwa na waamuzi wenye kuchezesha fair, matokeo yake ndo kama hii. Wana Simba ndo wanaendelea kufurahi, mipasi na kuaga mingi sana kumwai. Kama leo nimeendelea kufurahi, mpira lilikuwa zuri sana kakaangu. Nimeenjoy, nimefurahi sana. Hao na Mungu kilichowaponza akili yao yote walikuwa nawaza ile bei ya korosho ilivyopandishwa, kwa akili yao yote kamia kwenye bei ya korosho. Hawakujua kwamba naenda kukutana na mnyama Simba.
Simba Ulaya, Steven Desse Mukwala, tunaona mbele magoli mengi anafunga.
Yes kaka.
Shida iko wapi?
Ando football target yoyote la kufunga tunachotaka ni alama tatu. Tumepata alama tatu. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana, nimefurahi sana kakaangu.
Mama sina waka hii au?
Rais anaweza kumaliza mkataba wake miaka miwili aliosaini Simba?
Na zaidi, kwanza sidhani kama Simba sana sana tutakuja kumuuza mbele ya safari. Quality aliyokuwa nayo yule anaweza kusema kama Mugalu aliyochangamka. Wale walimuona Chris Mushimba Mugalu mtu wa watu Na bado hakuja kuchwa. Bado mapema na bado hakuja kuchwa. Lakini kama mimi sina shaka aina yote na uhakika tutawakuta. Cha muhimu kila mtu ashinde mechi zake. Ukishinda mechi zako na sisi tushinda mechi zetu, lolote linawezekana.
Pasco, kitu gani ambacho unakiona kwenye mchezo wa leo unasema kabisa kimeimprove kwenye timu yetu?
Yeah. Kwanza ukiangalia kikosi soka ukanguvae, kikosi kikubwa, yote anayepangwa anacheza. Kama leo tumemuona Noma beki namba 3, watu tumezoea kila siku Shabalala, lakini amekuja tofauti na asilimia kubwa wachezaji wengi kwa mara nyingi walikuwa wachezechezi, lakini wachezeshwa leo wametupa kitu, tumeona kwamba kikosi chetu soka ukanguvae. Nimefarijika na nimeona Fadlu Guardiola mwembamba, hichi anachokifanya ndio kinachotakiwa. Unapopambana kwenye ligi usikubali kuachia alama, ndio hichi tunachokifanya. Na ukiangalia tumecheza back to back mechi tatu, mechi nzito, na ukiangalia juzi tumetoka kucheza Mbeya mechi tatu, Prison sio timu ya kubeza, lakini wale walikuwa wote tumepata matokeo, na leo Mungu akatujalia tumepata matokeo. Kama mimi nimefurahi nikiwa kama balozi wa Brand Care Tanzania Limited.
Sawa, na zungumzia kidogo bao la Kapombe kama beki leo amejitokeza na kufanya vizuri sana mpaka anafunga bao. Hii ina maana gani kwake, lakini na nyinyi kama mashabiki wa Simba?
Nimefarijika kwa sababu Simba Sports sasa hivi hujui nani anayekufunga. Yoyote yule anakufunga kutokana na mfumo wa Guardiola mwembamba Fadlu jinsi alivyowatengeneza wachezaji wetu. Kama mimi nimefurahi, hata Kapombe mwenyewe ukimwangalia amefurahi. Wana Simba